Mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, na sasa tukizamia zaidi taarifa hizi, wamiliki wa shule za kibinafsi kaunti ya Nyeri wameunga mkono kusitishwa kwa maandamano ya mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja, wakisema maandamano hayo yameathiri shughuli za masomo, huku wazazi wakishauri wana wao kutohudhuria masomo kwa kuhofia usalama wao wakati wa maandamano. Wakizungumza kaunti ya Nyeri na baada ya mkutano ulioshirikisha wamiliki hao na wakuu wa elimu kaunti hiyo, wamesema kuwa wanafunzi wananyimwa haki yao ya kimsingi ya kupata elimu kwa mambo ambayo hawayajui wala hawakushiriki kwenye uchaguzi.
Kenya Private Schools Association condemns the government's protests that are happening in our country, majorly in Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, and other parts of the country, because they are affecting the normal operations of our schools. Children are not going to school. So when you organize demonstrations, maandamano, and the children cannot go to school, as much as you have a right to picket, you're also violating the rights of the same children who have a right in the Constitution to go to school.
Shule zetu za kibinafsi katika mitaa ya Nairobi, Kisumu na Mombasa haiendelei vyema. Ukiangazia watoto saa hii, huu muhula ndio wanapaswa kujitayarisha kufanya mtihani wa mwisho wa muhula wa kuwatayarishia wa mwisho wa mwaka. Kwa hivyo sisi mapendekezo yetu ni kwamba maandamano ya kuisha kabisa, na ikiwa kutakuwa na njia yoyote ni vizuri waweze kujadiliana ili wanafunzi wasiwekwe katika tatizo hilo. Ukiangazia wanafunzi hawakupiga kura na wanafunzi hawana tatizo lolote.
One of them is that the problem at Nairobi is now trickling down up to our sub-counties where we are. And then when it trickles down, even parents are affected. They don't want to allow their children to go to school because they are feeling that the problem at Nairobi may come up down here. You find a class of 20, the only who are coming or attending is only 2 or 3. And we have seen it for several weeks now. So it is our request that it stop.
Wauzaji wa miraa katika barabara ya Embu.